Labda mkutano wa kwanza wa ODM baada ya haya matanga utakuwaje? Nafikiri hata hautakwisha, kila mtu ataondoka kivyake. Maanake kuna vitu vingi ambavyo hawatakubaliana na ni kawaida, kwa sababu ile symbol of power, symbol of unity katika ile nyumba haipo tena. Na hata Oburu Odinga amekubali mwenyewe akasema ni mdogo wangu, lakini ile nafasi alikuwa anashikilia hata mimi sijafikia hapo.
Itakuwa vigumu.
Yeah, itakuwa vigumu. Sasa lazima tuwe wepesi wa kukubali kwamba nyakati zimebadilika, na zimebadilika sio kwa sababu kuna mtu amezibadilisha, lakini naturally ile law of natural justice imefanya mambo yake.
Imetake course.
Basi sasa hivi badala ya kufikiria sana hata kwa jamii ya Waluo, tufikirie Kenya nzima. Kuna kitu ambacho kinafanyika. Kuna ule mchakato wa siasa mamboleo unakuja. Na kama hivi hata Rais William Ruto kwa sasa ni rais wa Kenya, na mwaka wa 2027 ana nafasi kubwa sana ya kurudia kama rais kwa tamu ya pili. Hivyo ndivyo mimi ninavyoona, lakini ukweli ni kwamba labda niseme kwa kimombo ndio ieleweke vizuri, he will be the last of his generation kukuwa president. Mambo yanabadilika, na ndio maana Mungu kwa neema zake amemwondoa baba pia naye, na kuna wengine ambao labda hawataondoka kwa njia ya mauti, lakini wataondoka tu naturally, ile tu ushachoka, mambo yako sasa hayasikizwi, story ambazo unazo hatutaki, hivyo tu, yani itazimika tu hivyo, na kukawa na kizazi kingine cha siasa ambacho kitaibuka haswa katika uchaguzi wa 2032.
Labda kumalizia tu, ningependa kusikiliza kauli yako ya mwisho kuhusiana na political orphans ambao labda huenda ikakuwepo na hilo swala, kwa sababu vyama vya kisiasa huwa vinapiganiwa sawa sana na watu wengi na wengi wanataka kuwa karibu na yule party leader ama kiongozi ambaye yuko karibu na kuna wengi ambao wameletwa pale tuseme na hayati aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Kusonga mbele mambo itakuwa namna gani?
Mambo yatakuwa magumu, yashaanza kuwa magumu. Kuna wanasiasa ambao kuanzia next week hawatakuwa na hotuba yoyote, hawatakuwa na cha kuzungumza popote, iwe kwao kwenyewe,
Watakatazwa? Ni kukosa ama ni watu wengine hawataki waongee katika chama?
watakosa. Manake kuna wanasiasa ambao walikuwa wanasimama kwa jukwaa, anasema tu baba tibim, baba tialala, haya asante sana, mimi naitwa Alenga, anakaa chini. Hiyo tu ameshamaliza, hana chochote amesema.
Hawakuwa na sera.
Lakini sasa hivi itakuwa ni wewe usimame pale utueleze unaweza kutufanyia nini, una uwezo gani, umetoka wapi, unakwenda wapi. Na sasa siasa ya kushikwa mkono kwenye soko lenu na kusema huyu ndio nimetawaza hapa imekwisha. Kila mtu sasa arudi pale kutafuta wananchi wanasemaje juu yako. Unaona? Na pia kuna watu ambao kando na wale ambao walikuwa wanashinda kura kwa Mheshimiwa Raila kuweza kuwatawaza kwa umma, kuna wale walikuwa wanashinda kura kwa maeneo mengine tofauti kwa ajili ya chuki yao juu ya Raila Odinga. Na sasa hayupo Raila Odinga. Sasa watamchukia nani?
Hakuna.
Watakwenda kumwambia kuambia watu wao nani, watakwenda kumuita nani mchawi sasa. Sasa hizo siasa, ndivyo nilikuwa nasema, in a natural way siasa zetu zimebadilika kwa kuondoka kwa Raila Odinga.
Hiyo siasa.
Kama kuna wale wa Kenya ambao wanaona vizuri, kuna ukurasa mpya wa siasa ambao umefunguliwa, na kila Mkenya kutoka tabaka lolote ana uwezo sasa wa kusimama. Manake Raila aliongoza barabara, amekwenda mpaka mwisho wake na ametuongelesha akiwa kule mwisho, akatuambia ni sawa, mnaweza pita. Kuna reason mbona baba alikuwa anaitwa baba. Kwa sababu alikuwa baba wa watoto wake wote hapa nchini Kenya. Sasa sisi sote tuna haki ya kuwa katika familia ya Raila, tupitie katika ile barabara ambayo aliiacha, ametuthibitishia kwamba iko sawa. Sasa hivi usijione wewe ni bwege, huwezi shinda uchaguzi. Usijione kwamba unategemea mtu fulani akuja kuinue mkono, hayupo.
Usione kwamba unategemea chama fulani ndio sasa kiwe kama nembo yako ya ushindi, hakipo. Sasa kumefunguka, pazia limepasuliwa na kila mtu aende ajiombee mwenyewe.
Ajinasue. Wakili, sijui kama una kauli tofauti labda kumalizia tu.